Stima.
Mjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, baada ya kipindi kirefu William Samoei Ruto akifanyia kazi zake kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi, hatimaye William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili akaendelee na ziara zake za maendeleo na kisiasa pale ground. Amekuja kugundua ya kwamba akiwa pale State House hatopata picha kamili ya yale masaibu ambayo wananchi wanayakumba, hatopata picha kamili ni nini ambacho wananchi wanahitaji, ni maendeleo gani ambayo anastahili kuwafanyia wananchi, ni promises gani ambazo anastahili kuzitimiza kwa wananchi. Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, mapema sana alikuwa amefika kule Kilifi ambako anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Na William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkijishuhudia, amekuwa akikumbana na changamoto sana wakati anaingia pale ground kukutana na wananchi. Tumekuwa tukiona vile ambavyo amekuwa akikuwa heckled, anazomewa, anaimbiwa Ruto must go, anaimbiwa one term, na haya yamekuwa ni mambo ya kawaida kwa William Samoei Ruto. Na mambo kama haya ya kukua chased ama kukua heckled hayajamzuia William Samoei Ruto kuendelea kutekeleza ajenda zake kwa wananchi. Hata kama kuna wale wachache ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza, lakini William Samoei Ruto yeye anaendelea kufanya kazi zake, anaendelea kutimiza ahadi zake kwa wananchi. Kabla sijawapeleka moja kwa moja mpaka kule Kilifi niweze kuonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na amewapromise watu wa kule Kilifi mambo gani ambayo atakuwa anawafanyia. Kuna breaking news watazamaji wangu ambazo ningependa kuwafahamisha. Breaking news kutoka mahakamani siku ya leo. Mmoja ya mawaziri wa ODM Wycliffe Oparanya sasa hivi yupo taabani. Mahakama hatimaye imetoa uamuzi siku ya leo kuhusiana na kesi ya ufisadi ambayo ilikuwa inamkumba Waziri Wycliffe Oparanya. Na hii kesi watazamaji wangu ilifunguliwa hata kabla hajakuwa waziri ndani ya broad based government. Kumbuka huyu Wycliffe Oparanya alikuwa gavana wa Kakamega County, na kipindi kile wakati alikuwa gavana ndio kuliweza kushuhudiwa visa vya ufisadi, na mwaka wa 2023 ndio sasa mashtaka yalianza kumkumba, ndio EACC ilianza kumchunguza huyu Wycliffe Oparanya kuhusiana na vile ambavyo pesa zilikuwa zinapotea wakati yeye alikuwa kama gavana kule Kakamega County. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna uamuzi ambao umetolewa na mahakama. Ni uamuzi ambao watazamaji wangu hautamfurahisha waziri Wycliffe Oparanya, kwa sababu vile ambavyo alikuwa anatarajia kwamba ile kesi itatupiliwa mbali, sasa kesi imeanzishwa upya na sasa itabidi ajibu mashtaka ama aelezee vile ambavyo mamilioni ya pesa yaliweza kupotea wakati yeye alikuwa gavana kule Kakamega County. High Court quashes DPP's decision to drop 57 million Kenyan shillings corruption charges against Cooperatives CS Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya says Renson Ingonga move was unconstitutional. So unaona watazamaji wangu, sasa hivi ndani ya broad based government kumeanza kuingia changamoto tena. Huyu waziri wa William Samoei Ruto, huyu waziri kutoka kwenye upande wa ODM sasa ameanza kukumbwa na mashtaka na hatujui kesi yake itaisha vipi. Huyu ndio waziri wa kwanza watazamaji wangu ndani ya hii broad based government kuanza kuandamwa ya kwamba amekuwa akihusika kwenye visa vya ufisadi ama ufisadi ambao huenda alijihusisha nao kabla ya kuwa waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kilifi amweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wakati William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa. Licha na changamoto ambazo anakumbana nazo pale ground, lakini ameamua ni lazima atimize ahadi zake na kukamilisha kazi zake kwa wananchi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni 3 ya Kimarekani, 3 billion US dollars ambayo itawekwa hapa. Hapa kutaanza ujenzi, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa kutengeneza stima, kuhakikisha ya kwamba kuna sehemu nyingi ambazo zitatumika kama sehemu za kutengeneza bidhaa mbalimbali, na tunahitaji watu wa hapa Kilifi, vijana wengi washughulike na ile kazi ya ujenzi itakuwa hapa na ile kazi ya viwanda ambayo itakuja baadaye baada ya ujenzi. Mimi nauliza vijana wa hapa Kilifi, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Nasikizeni bwana, dunia hii ni bidii na kujituma. Usingoje nyumbani ati mtu atakukujia nyumbani. Tunaelewana bwana? Mambo ya dunia hii ni kujitu. Kwa hivyo tumeshakubaliana na the industrialists who are going to develop this special economic zone. As I have said, this is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afrexim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. We will continue to expand our footprint in areas that are going to support manufacturing and industrialization. We are going to make the necessary policy decisions. We are going to invest in infrastructure. As I talk to you, this road from here mpaka Mombasa. Mnajua tumekubaliana ya kwamba kutoka hapa mpaka Mombasa, hii road, hii barabara tutafanya iwe dual carriageway, ndio iweze kuhakikisha ya kwamba usafiri inatembea kwa njia rahisi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Kilifi County. Sio watu wengi ama sio Wakenya wengi ambao wamejitokeza siku ya leo kumlaki ama kuhudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto. Na pia umeona William Samoei Ruto ameendelea kufanya kazi zake, ameendelea kuwapanga, ameendelea kutenga, ameendelea kupeana promises. Ni mambo gani ambayo atafanya ili kulainisha mambo ya uchumi, kulainisha mambo ya uzalishaji wa chakula hapa nchini Kenya? Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuyafanya sasa hivi kule mkoa wa Pwani, Kilifi County. Ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Joho ambaye ni wa kutoka kwenye upande wa ODM, na nimekuambia sasa hivi ODM kumeanza kuingia changamoto baada ya mahakama kutoa uamuzi na kutupilia mbali ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa hapo awali wa kutoa ile kesi dhidi ya waziri wa cooperatives ambaye ni Wycliffe Oparanya. Mambo yako hivyo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, na William Samoei Ruto bado anazidi kuingia ground kufanya maendeleo na kikubwa zaidi kutengeneza uhusiano wake na wananchi, ndiposa wamchague tena kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Imekuwa kipindi kirefu sana bila William Samoei Ruto kuelekea kule mkoa wa Pwani, hasa kule maeneo ya Kilifi, Malindi, Lamu, lakini sasa hivi tunaona yuko kule ambako anaendelea kuwafanyia wananchi maendeleo. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona bado William Samoei Ruto anazidi kuwapanga, kutenga na kuwaahidi wananchi. Je, unaona hizi promises ama haya mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuwapatia wananchi atatimiza kweli kabla ya mwaka wa 2027, ama tu ni fake promises ama ni ahadi ambazo anajua kabisa hawezi akazitimiza? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.